Na mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha mjadala. Kama ilivyoada, mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali kisiasa, jamii, uchumi na mengineyo ambayo yanakuja mbele yetu kwenye mjadala, basi yeye anayapiga, unaweza kusema anaupiga mwingi, yuko vizuri zaidi. Lakini kikubwa zaidi leo tunaenda kuangalia safari ambayo tuliifanya hapa kutokea Kagera mpaka Dar, lakini mambo makubwa matano kutoka kwenye safari yetu ya Dar ambapo mpaka tumefika hapa. Uncle G atatupa kwa undani zaidi kwa yale ambayo tumeyafanya sehemu zote ambazo tumezipitia kutokea jiji la Dar es Salaam mpaka kufika hapa mkoani wa Kagera, mkoa wa Kagera, maeneo ambapo ofisi zetu zipo katika wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga. Uncle G, karibu.
Okay, mimi nishukuru sana. Naamini tutazungumza kwa ufupi japokuwa mambo ni mengi sana.
Naam, naam.
Maana nikiangalia hapa kwenye orodha yangu jinsi ambavyo nimeorodhesha vipo vingi, lakini tutajitahidi kwenda na muda.
Okay.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavizungumza katika safari yetu ya Dar ni pamoja na kuongeza ujuzi pamoja na kupata experience ya kuendesha gari kwa muda mrefu.
Mm.
Maana masaa 25 ukiwa kwenye usukani unaendesha gari sio kitu kidogo. Kwa hiyo upande wa taaluma yangu ya uandishi wa habari, namshukuru Mungu kwamba nimepata kuongeza ujuzi katika taaluma yangu hii ambacho naamini kwamba kitanisogeza katika kazi yangu katika wilaya hii ya Ngara.
Okay.
Inamaanisha katika ofisi yetu hii ya Kabanga, licha ya kuwa kuna maripota ambao wapo tayari kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo jiji la Dar, Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo swala hilo la experience kwenye kuendesha gari masaa mengi nafurahi. Nimekutana na mengi humo. Lakini katika experience hii kuna kitu ambacho nitakuja kukiongea huko mbele, tutakizungumzia pia. Lakini kitu cha pili ni kwamba tumeshuhudia majaribio ya treni ya kisasa ya umeme, wanaita mwendo kasi, ikijaribiwa kwa mara ya kwanza. Lakini pia kuna miradi mingi katika jiji la Dar es Salaam ambayo imeendelea. Kwa hiyo kitu cha tatu ni upanuzi wa barabara mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam pamoja na utengenezaji wa barabara za mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi. Tunaona kuna maeneo ambayo yalikuwa hayana mwendo kasi, lakini kwa sasa tunaona tayari wameanza ujenzi. Hicho ni kitu cha tatu. Lakini kitu cha nne kwa haraka haraka ni ukiukwaji wa sheria za barabarani, hususan nyakati za usiku. Mchana ipo, lakini usiku ni zaidi. Mfano, usiku kuna baadhi ya madereva ambao sio waadilifu, ambao wanayapita magari au wana overtake magari katika maeneo ambayo vibao haviruhusu. Lakini pia vile vibao elekezi vya mwendo kasi ambavyo vimewekwa yani watu wanapitiliza, wanazidi nyakati za usiku. Lakini kitu kingine hapa hapa kwenye ukiukwaji wa sheria za barabarani ni pamoja na uwashwaji wa taa. Yaani mtu anawasha ile taa full wakati anakutana na wenzake muda wote, hata ukiminyia kwamba akupunguzie mwanga hakupunguzie. Naamini na wewe ni vitu ambavyo ulivishuhudia. Lakini kitu cha tano naweza nikasema ni uboreshaji wa miji. Katika maeneo tuliyopita naamini ulishuhudia. Unajua maendeleo ya Dar es Salaam hatuwezi kuyazungumzia sana kwa sababu Dar es Salaam ukitoka mwezi mmoja ukarudi unakuta ni Dar es Salaam nyingine. Lakini mji wa Morogoro tunaona umejengeka, wameujenga vizuri kabisa, unazidi kuimarika, na si ajabu hivi karibuni na wenyewe wakapewa labda hadhi ya kuwa jiji. Lakini tunaona Dodoma.
Magufuli City pale, naamini ulipashuhudia.
Naam, naam.
Kuna miradi mingi pia ambayo imekamilika pale katika jiji la
Tunaona kuna stendi ya ndugu, na kuna soko.
soko la Job Ndugai, kituo cha mabasi cha mikoani cha sasa hivi ni kizuri kabisa, kinavutia. Na kuna miradi mingi hatuwezi tukaizungumzia sana kwa sababu serikali bwana, tunajua imehamia Dodoma. Lakini tunaona katika uboreshaji wa miji kuna baadhi ya miji ambayo tumepita, hususan nyakati za usiku unakuta miji inapendeza mno. Naamini ulizishuhudia taa za Tabora,
Tabora mjini pale.
Tabora mjini pale.
Toronto.
Naona ulishuhudia taa zinavyong'ara pale. Lakini pia tulishuhudia maeneo ya Ushirombo pale.
Kahama yo.
Ushirombo tunaona pale pia taa zimewekwa. Unapopita nyakati za usiku basi mji unakuwa unapendeza kweli kweli. Lakini kuna maeneo mengi ambayo tunaita tunaona kabisa kwamba Tanzania kweli inaendelea. Lakini kitu cha tano kilikuwa ni hicho, uboreshaji wa miji. Lakini naweza nikaongeza kitu cha mwisho kabisa, kwa sababu nisema orodha ni ndefu, lakini hivyo vitano vinatosha na hiki cha sita nikikiongeza inaweza ikapendeza pia. Maeneo yote tuliyopita naamini ulikuwa ukishuhudia barabara zikiwa ni nzuri na nini, lakini tulipofika kipande cha Rusahunga kuja Ngara ni kipande ambacho ni korofi kweli kweli. Ukija kuangalia wanaendelea kufanya marekebisho, lakini bado haijafikia hadhi ya matumizi kwa watumiaji wa barabara hii, na ikizingatiwa kwamba ni barabara ya kimataifa. Magari ya Burundi mpaka Kongo yanapita pale, magari ya Rwanda mpaka Kongo yanapita pale.
Rwanda pia.
Kwa naamini katika bajeti kupitia mbunge wa jimbo la Ngara George Ruhoro, aliomba barabara hii iweze kutengenezwa na kuimarishwa zaidi, na tayari tunaona bajeti imeshatoka. Kwa hiyo ni wakati ambao serikali ingefanya hima kufanya haraka kuitengeneza hii barabara ili kuwanusuru wakazi wa Ngara wanapokuwa wanafanya safari zao kwenda Mwanza, kwenda Kahama, kwenda Dar es Salaam, kwenda Singida, kwenda Dodoma, Morogoro na maeneo mengine. Kwa kifupi, katika safari ya Dar es Salaam naweza nikasema nime experience hayo.
Sawa. Na hauna la kuongezea lolote Anko G?
La kuongezea kwa wakazi wa Ngara, niwaambie kwamba Simamia TV tumekuja, tulikuwa likizo lakini tumerudi kazini, na awamu hii tutafika kila kona.
Tulikuwa likizo ila kazi zilikuwa zinaendelea.
Tulikuwa kazini, tulikuwa likizo na kazi zinaendelea, ila sasa hivi tumerudi kazini rasmi.
Rasmi.
Yani unajua kipindi tuko likizo tulikuwa tunafanya kazi kwa uhuru, lakini sasa hivi ni kwamba masaa 24 tupo kazini. Kwa hiyo wakazi wa Ngara, lakini na maeneo ambayo tayari tumeshaweka maripota wetu, waamini kwamba Simamia TV tupo kwa ajili yao, kwa sababu Simamia TV haifungamani na chama wala mtu, wala haifungamani na serikali.
Okay. Na serikali wala dini yoyote, sisi tupo kati.
Tupo katikati, wala dini, tupo katikati. Sisi wananchi wanatutumia kufikisha jumbe zao kwa serikali, serikali inatutumia sisi kufikisha jumbe zao kwa wananchi, kwa sababu voice of the voiceless, kwa sababu wananchi, kuna baadhi ya wananchi hawawezi kufikisha mambo yao kwa serikali, lakini kupitia Simamia TV watafikisha.
Tunasema the voice of the voiceless.
Lakini pia wakati mwingine kuna maeneo mengine ambapo serikali inalazimika kutumia vyombo vya habari, na sisi tupo kwa ajili ya wote hao.
Sawa, mimi nikushukuru sana Anko G, lakini mimi nipo pamoja kabisa na aliyozungumza Anko G. Yote ni yale ambayo pia sote naamini tutakuwa ni mashahidi, na hususan kwa hapa katika wilaya yetu ya Ngara tumekuja kuhakikisha kabisa tunaingia chocho kwa chocho, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kuhakikisha basi hii wilaya ina vitu vingi. Tunajua Ngara wilaya yetu ni wilaya ambayo sisi kama Simamia TV ndio sehemu ambayo tuna ofisi zetu hapa kubwa kabisa. Ni sehemu ambayo tunatamani tuione inafika katika sehemu fulani, kwa sababu ukizungumzia sehemu ambayo ipo kwenye mipaka, Burundi mpaka wake mkubwa Kobelo, ambapo pia upo Ngara. Ukizungumzia Rwanda, Rusumo.
Rusumo.
Sasa sehemu ambayo ina mipaka ya nchi kama hizi lazima iwe Imeendelea zaidi. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, ulikuwa nami Mwafrika, lakini Uncle G ambaye ametudadavulia vizuri kabisa hapo masuala mbalimbali.